Habari za wakati huu vipenzi vyangu, natumaini ni wazima wa afya. Kwa majina naitwa Latifa Issa, ni mwanamitindo lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design. Hivyo napenda kuwakaribisha kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion tuweze kuangalia mishono yetu mizuri ambayo nimeweza kuandalieni siku ya leo. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video hii, basi tafadhali naomba bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe yako chini ya hii video. Baada ya hapo utabonyeza alama kengele. Ukifanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kupata video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Lakini pia usisahau ku like, ku comment na kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Karibuni sana kuweza kuangalia mishono yetu mizuri ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo, mishono very classy.
Sasa basi vipenzi vyangu, siku ya leo tutatizama mishono ya vitenge, lakini pia kuna mishono ya stara, mishono ya kistaarabu pamoja na mishono ya heshima. Hilo ni neno moja, lakini nimeichambua kila mtu vile ambavyo anakuwa analidefine mwenyewe. Kwa hiyo mpendwa wangu, usiondoke, baki hapo hapo na tuanze kuangalia mishono yetu ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo. Na pia kama una swali, unaweza ukacomment hapo. Mishono umeipenda zaidi, unaweza ukaweka vikopa vingi katika comment yako au like, au pia ukashare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Nataka tuanze na mishono ya stara. Mshono huu hapo, kwanza kitambaa, tunaanza na kitambaa. Kitambaa ni kizuri, muonekano wake ni mzuri. Tukienda katika vazi zima, hilo vazi liangalie kwanza muonekano wake. Kuna shape hapo imeweza kudesigniwa hali ya shape. Lakini huku juu limekuwa ni kubwa mpaka kwa huku nyuma. Kwa hiyo kuna hicho kitambaa huku nyuma kinapita mpaka huku nyuma ni kikubwa sana. Hiyo hapo mpendo wangu ni batiki, lakini angalia hiyo batiki mikononi huku kumeweza kudesigniwa kwa hali gani. Haya, hiyo hapo ni kitenge. Kitenge hiko hapo kina majani majani. Na hayo majani ukiangalia kwenye mikono huku, kwa hayo majani yameweza kudesigniwa kuwa mikono. Kwa hiyo utakapokuwa ndani ya TZ Fashion utakuwa mbunifu wa mavazi. Naweza nikasema hivyo kwamba wewe utakuwa ni mbunifu wa mavazi. Na pia kuchanganua mambo ya kuhusu fashion. Fashion inaendaje? Maana tunachokifanya ni kuweka tu mishono ya aina mbalimbali. Kwa hiyo vitenge vinapotoka tunaleta, vitambaa vinapotoka tunaleta. Huwa hapo ni mshono wa tuseme ni simple dress. Simple dress zile ni yani mishono ambayo hainaga mambo mengi. Hiyo hapo ni full set. Kuna zile ambazo zinakujaga full set, unakuta kama ni suruali au gauni linakuwa yani ni full, limekuwa yani ni moja kwa moja. Haina kwamba haijachanganywa kitambaa chochote. Lakini nataka tuzungumze kuhusiana na hiki kitenge jamani hapa. Hiki kitenge ambacho kina blue. Jamani hichi kitenge ni kizuri nyie, asiwaambieni mtu. Nimekileta hapa kwa sababu hichi kitenge ni kizuri sana. Kina muonekano mzuri. Lakini pia tukizungumza habari za vitambaa, kuna kitambaa hiki hapa ambacho hichi kitambaa kimeweza kuchanganyiwa rangi. Yaani rangi zipo katika kitambaa, lakini ule upangiliaji ndio mpaka umeleta kuonekana kwamba hicho kitambaa kama kimechanganyiwa rangi. Lakini hicho kitambaa ni kimoja na zimeweza kupangiliwa rangi. Nataka sasa hivi tuzungumze kuhusiana na swala la rangi nyeupe, mishono ya harusi. Mshono wa harusi ni huo hapo. Angalia ulivyoweza kudesigniwa. Muonekano wake kuanzia juu, maua yake yalivyoweza kukaa, hayo maua ya rose ni mazuri na yana muonekano mzuri sana. Nishawahi kuzungumzia kuhusiana na swala la V katika mishono yetu iliyopita, na hiki ni kitenge ambacho kimechanganyiwa na black color, lakini kuna V katikati hapo, na ile V unaweza kuiweka any shining, maybe unaweza kuweka stone stone au unaweza kuweka maua ili tu ikawa na muonekano mzuri. Lakini pia gauni hilo hapo la mwamvuli au solo, ngazi mbili mikononi. Ukiliangalia vizuri inakuwa lina ngazi mbili mikononi. Sasa hapa nataka tuzungumze kuhusiana na kitambaa kuweka V jamani. Si umeona? Nilishawahi kuzungumza hii kitu. Hiyo hapo ni kitambaa ambacho kimewekwa V na huo ndo muonekano wake wa nyuma. Muonekano wake mbele unakuwa una V na muonekano wake mbele wa nyuma unakuwa una V. Kwa hiyo hiyo ni mishono ya V sasa hivi ina trend sana. Yaani inapendwa sana. Kama wewe ni designer, jaribu sana kudesign mishono yako ikiwa ina V. Ile ambayo tulikuwa tunazoea kiungo cha juu kinakuwa kinakatwa mstatili, sasa hivi inakuwa ni V. Mambo yanabadilika, yaani kila siku mambo ni mapya.
Hivi ukiweka V unaonekana ni mbunifu sana, na utakapokuwa unaweka ile V yako aidha ni kwa kitambaa au kitenge, hakikisha kwamba ile sehemu ambayo umeweka V hauiachi vile tupu ukiwa imeshikilia tu kitambaa cha juu na cha chini. Hapana, ujaribu kuweka hata stone stone au maua ili tu kuleta mvuto katika muonekano wako ule wa dress ambayo utakayokuwa unaidesign. Lakini pia katika mikono au mzunguko wa shingo unaweza ukaweka stone stone au unaweza kuweka maua ya rose au vipepeo tu, ili mradi tu yani ile nguo isiwe kama imeshonwa na mtu anayejifunza. Jaribu kuwa mbunifu wa mavazi yako ambayo una design kama wewe ni designer, lakini pia kama wewe ni fashion, hii channel itakusaidia kwa sababu hautakuwa unaangalia tu mishono hapa, lakini pia unapata nafasi ya kujifunza jinsi ya kupangilia rangi za nguo, lakini ukiachilia rangi za nguo, jinsi ya kupangilia muonekano halisi wa mitindo ambayo utakayokuwa unaidesign. Unaweza ukajidesignia hata wewe mwenyewe nyumbani. Unajua kabisa utakapokuwa unafuatilia TZ Fashion, unajua kabisa kwamba aha, nikiweza kuweka design hii ya mshono au mtindo huu wa mshono, basi nitaonekana kuwa na muonekano mzuri. Unatengeneza design kama hiyo. Iko ni kitambaa, lakini kina juu kina muungo mwingine, chini kina muungo mwingine wa solo, lakini hapo juu iko kitambaa kinavutika, ndani kimewekwa elastic. Hakijaachwa kitupo, kimewekwa elastic. Kwa hiyo ndani unakuta kuna elastic. Elastic zake zinakuwa ni zile nyembamba sana ambayo hata ukivuta hivi hazionekani. Kwa hiyo hiyo ndio muonekano. Au pia unaweza kudesign gauni la solo likawa tu ni la kawaida, lakini ukachanganyia rangi kama hivi, ili tu kuleta mvuto katika vazi lako ambalo unalidesign. Na ndio maana nikawaambieni kwamba hapa sisi tupo kwa ajili ya kujifunza mavazi ya aina mbalimbali. Kwa hiyo utakapokuwa unaona mpendwa, vazi litakalokuwa unalihitaji zaidi kulijua jinsi ya kuweza kudesign, we comment hapo chini. Niambie unataka mshono gani tuweze kukufundisha jinsi ya kudesign. Kama unataka vilemba andika. Kama unataka makeup andika. Sisi tupo hapo kwa ajili ya kuwaelekeza jinsi ya kuweza kudesign mishono hiyo. So umeona hapo imekatwa mstatili kipande cha juu na cha chini, lakini sasa tulichokuwa tumekifanya ni kuweka design, tukaweka shining za muonekano. Iko ni kijora, by the way ni kijora kizuri, hakina mambo mengi, gubeli na muonekano mzuri. Hii hapa ni ya solo, lakini angalia mikono. Angalia shingo ilivyoweza kushuka, angalia mikono. Unaweza pia kudesign kijora kama hivi, lakini ukakiwekea na kitambaa chingine chini ili tu kuleta mvuto katika lile vazi ambalo utakalokuwa una design. Na ndio maana nikawaambieni kwamba tupo hapa kwa ajili ya mafunzo zaidi. Mimi sina la ziada, asanteni tena kwa kunisikiliza, tukutane next.